Julai 13 mwaka 2020, taarifa zilizofika mezani kwetu zinaeleza kwamba mtoto wa rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela, mtoto anayefahamika kwa jina la Zindzi Mandela, amefariki dunia akiwa Johannesburg, Afrika ya Kusini mapema Jumatatu ya leo. Zindzi ambaye ni mtoto wa pili wa hayati Mandela amefariki akiwa na umri wa miaka 59 na ameacha watoto wanne pamoja na mumewe. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na chanzo kimoja kutoka katika familia na kutangazwa na chombo cha taifa cha habari cha Afrika ya Kusini. Nikumbushe tu, mtoto huyo wa Mandela alikuwa akijihusisha sana na harakati za kisiasa, kwani alikuwa ni miongoni mwa wale waliopigana dhidi ya uongozi wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Na alianza kuhudumu kama balozi wa Denmark mwaka 2015, nafasi ambayo ameitumikia hadi umauti ulipomfika. Kwa upande wa baba yake, alikuwa ni mmoja kati ya wapigania uhuru nguli waliopendwa nchini Afrika Kusini pamoja na Afrika kwa ujumla, ambaye alitumikia kifungo cha miaka 27 jela na baadaye kuwa rais wa kwanza mweusi Afrika ya Kusini. Alisaidia kuiongoza nchi yake kutoka kwenye siasa za ubaguzi wa rangi na baadaye kuwa nchi ya kidemokrasia. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Global TV kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Unatupata kama Global Publishers kwenye upande wa Twitter, sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.